Akizungumza wakati wa sherehe za siku ya ushirika mwaka huu katika ukumbi wa KICC jijini Nairobi, Rais Ruto alibainisha kuwa vyama vya ushirika vina uwezo wa kukuza utamaduni wa kuwekeza na kuwapa wanachama fursa ya kupata ufadhili wa bei nafuu.
Tumeweka waziri ambaye atasimamia cooperatives na MSMEs, na kazi yake kutoka asubuhi mpaka jioni ni kupanga hiyo kazi, kwa sababu sekta hii ni ya muhimu sana katika uchumi wa taifa letu la Kenya.
Rais Ruto pia aliahidi kuwa sera mpya zitawekwa ikiwa ni pamoja na kuimarisha ufanisi na ubora wa vyama vya ushirika na kupunguza changamoto za utendakazi wake.
Work with the cooperatives to make sure that we build their capacity, we make sure that governance is in the right frame, and to ensure that we leverage on technology to make cooperatives efficient and effective, and they can better serve the cooperators better.
Akiandamana na viongozi wengine akiwemo Naibu Rais Rigathi Gachagua, Ruto alihimiza wafanyabiashara kuwapunguza mawakala ili kuwawezesha wakulima kunufaika bila kukandamizwa.
Hawa cartels na brokers wanaenda wanakona mkulima kwa shamba yake akiwa peke yake, anapigisha yeye Kiswahili mingi, oh, bei imeharibika, unajua hii iko namna hii namna hii, anachukua mali yako. Mwisho mkulima ambaye amehangaika miezi 6 mwaka moja akichunga mazao yake anapata pesa kidogo kuliko ule broker amekuja pale kwa masaa ama kwa siku mbili, ametengeneza pesa nyingi kuliko mkulima.
The ministry is committed to supporting cooperatives in identified priority value chains, among others by macadamia and new emerging crops like avocado. Governance remains a critical aspect of the cooperative movement. We will be vigilant, Your Excellency, to ensure through SASRA, the SACCOs, the rights and interests of savers is protected so that the shilling in a cooperative SACCO is as safe as a shilling in any bank.
Kwa upande wake, Gachagua aliwarai wakulima kujiunga katika vyama vya ushirika na kuwa makini na uongozi wa vyama hivyo ili kuweza kufaidi zaidi.
We note with a lot of pride the successes of the various SACCOs. With the Ministry of Cooperatives, we are beginning a campaign next week to urge macadamia and avocado farmers to form cooperative societies so that they can market their produce and are not taken advantage of by the brokers.
Tunawapa heko.
Sakina Rashid, Runinga ya K24.